I know somebody's timing me.
Najua mtu amekwisha kuniwekea wakati.
I'm Bishop Idris.
Mimi ni Askofu Andrew.
Idris
Mimi ni Askofu Andrew.
Ateya Musa.
Tatu. Tatu.
I was a Muslim.
Mimi nilikuwa Muislamu.
I come from Mumias.
Nimetoka kule sehemu ya Mumias.
And you, as you know very well,
Na vile ambavyo najua vizuri,
the land of Mumias
pale mahali panaitwa Mumias
is a land full of Muslims.
ni mahali ambapo kumejaa Waislamu.
So I think don't get surprised
Na mimi ya kwamba hautashangazwa
that Muslims also get saved.
ya kwamba pia Waislamu wanaokoka.
And with the grace of God, they can preach, they can sing,
Na kwa neema ya Mungu wanaweza wakahubiri, wanaweza imba,
and they can do everything according to the Lord.
pia wanaweza fanya kila kitu kulingana na uwezo wa Bwana.
Now, without wasting time, I want us to go to the book of Joshua,
Bila kupoteza wakati, twende kwenye kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza na mstari wa pili.
chapter number 1 and verses 2. And I was just preparing down there
Na pale nilikuwa najiandaa pale chini,
with the ministry, with the Holy Spirit ministering to me.
Roho Mtakatifu akanihudumia,
The Holy Spirit just told me that you are the next person to speak.
alinieleza kwamba wewe ndio unafuata kuhubiri,
And I prepared something to speak.
na nikaandaa kitu cha kunena na watu wa Mungu.
The Bible says, Moses, my servant, is dead.
Maandiko yanasema Musa mtumishi wangu ameaga,
Now therefore arise,
kwa hivyo wewe inuka,
go over this Jordan,
vuka mto Yordani huu na hao watu wangu,
thou and all these people,
wewe pamoja na hao watu wote,
unto the Lord,
watu wa Mungu,
which I do give to them,
na uende hadi kwenye nchi ambayo nitawapatia,
even to the children of Israel.
hata pamoja na wana wa Israeli.
Now I want to speak about rising and going over.
Nataka kunena kuhusu kuinuka na kuelekea mbele.
Now today, the Lord has just ministered unto me
Leo hii Bwana amekwisha nihudumia mimi
to come and speak to you
ya kwamba nije niongee nawe
so that you can rise and go over.
ili uweze kuinuka na kutembea.
Now the Lord has just ministered to me to come and remind you that this is the time that we need to rise and go over
Bwana amenihudumia nikukumbushe wewe, huu ni wakati tunahitaji kuinuka na kutembea kwenda kwenye nchi ya ahadi.
to the promised land. Now I want to believe there is the land of promise before ahead of us.
Nataka kuamini kuna nchi ya ahadi mbele yetu,
There is this land of Canaan ahead of us that the Lord wants us to rise so that we can go over to that land.
kuna hii nchi ya Kanaani mbele yetu ambayo Bwana anataka tuinuke tukaweze kuiendea.
Now maybe when somebody tells you to rise up,
Labda wakati mtu anapokueleza kuinuka,
somebody who is told to rise up,
yule ambaye ameambiwa ainuke kana njia moja au nyingine,
in one way or another, he might be somebody that is seated,
anaweza kuwa ni mtu ambaye ameketi
or maybe somebody who is sleeping, or is somebody who is not doing anything.
ama amelala ama mtu ambaye hafanyi chochote.
Now the Lord spoke to Joshua.
Bwana akamweleza Yoshua,
He told Joshua to rise up, to tell the children of Israel to rise up, so that they can go over to the promised land.
akamwambia kwamba inuka, aambie wana wa Israeli wainuke ili wakaenda kwenda kuingia kwenye nchi ya ahadi.
Hallelujah, church.
Amen.
Now I want to believe there is the land of promise ahead of us.
Nataka kuamini kuna nchi ya ahadi mbele yetu.
Now when God is advising us to rise up so that we can go into the land,
Wakati Mungu anapotuhimiza tuinuke twende kwenye nchi ya ahadi,
I also do believe that there is each and everything that we are desiring for in that particular land.
nataka kuamini kwamba kuna kitu ambacho tunatamani kwenda nacho pale kwenye nchi ya ahadi.
Hallelujah, church.
Amen.
Now, there are some things that cannot make somebody to rise up and go over.
Sasa kuna mambo fulani, kuna vitu ambavyo vinaweza kuzuia mtu asiinuke na kutembea.
Now, by you and me, I believe that there might be some things that can hinder us to rise up
Kwako wewe pamoja nami, kuna mambo fulani yanaweza kutuzuia tukaweze kuinuka
so that we can also go over unto the promised land.
ili tushindwe kuenda mbele na kwenye nchi ya ahadi.
Hallelujah, church. Now I want to speak about pride.
Amen. Nataka kuongea kuhusu kiburi.
We are so much proud.
Tuko na kiburi kingi.
The church of today consists of servants of God with a lot of pride.
Kanisa la leo limejaa watumishi wa Mungu walio na kiburi.
Now somebody might say that I am a bishop.
Mtu anaweza kusema kama mimi ni askofu, mimi ni mtu special, mimi ni mtu aliye na huduma kubwa, Mimi ni kanisa kaka kubwa.
I'm somebody very special. I have a very big ministry. I have a very big church. I have a very big congregation.
Mimi niko na watu, umati wa watu.
I cannot come close to those people without churches.
Siwezi kukaribia watu walio na makanisa madogo.
I cannot come close to people without ministries.
Siwezi karibia watu ambao hawana huduma.
I cannot come close to people who are not serving God very well.
Siwezi karibia watu ambao hawamtumikii Mungu vizuri.
And that maybe might make you not to rise up and go unto the promised land.
Na hiyo tu inaweza kukuzuia ukaweza kuinuka na kuelekea kwenye nchi ya ahadi.
Hallelujah, church. I hope I'm speaking to somebody in the congregation.
Amen. Naamini kwamba nanena na mtu mchana wa leo.
Hallelujah, church.
Amen.
Now, when God looks unto us and he sees we have that pride,
Mungu anapotutazama sisi na anaona kama tunacho kicho kiburi,
the Lord cannot enable us to rise.
Mungu hatatuwezesha kuinuka.
The Lord can enable us cross over.
Mungu hatatuwezesha kuvuka.
The Lord can enable us get the blessings of God.
Mungu hatatuwezesha tupate baraka zake.
Now, should we turn our ways round
Tukigeuza njia zetu
so that we can do away with pride?
ili tuweze kuondokea kiburi, tunaweza ondokea kiburi,
We can do away with pride. We can do away with selflessness
tunaweza ondokea ile hali ya kujipenda sana,
so that we can come together as a team, so that we can rise up, so that we can go over to the next land.
ili tukuje pamoja kama kikundi, ili tukaweze kuinuka pamoja, ili tukaelekee kwenye nchi ya ahadi.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, there are so many things that make us not to rise up.
Kuna mambo yanasababisha tukose kuinuka.
It's just like some luggages within us.
Ni kama mizigo zimetukalia.
It's like we are holding a lot of big luggages.
Ni kama tumebeba mizigo.
It's like we are holding very, very big luggages.
Ni kama tumebeba mizigo mizito.
So when you want to go, you are brought back.
Unapotaka kusonga inakuvuta nyuma.
When you want to cross over, there is something that is pulling you back.
Unapotaka kuvuka kuna kile kinakuvuta nyuma.
So that is why the Lord has sent me today to come and minister unto all of us that we need to rise up so that we can cross over.
Ndio maana Bwana ametuma leo hii ili nikuhudumie wewe. Tunahitaji kuinuka ili tukapate kuvuka.
The church has to come together.
Kanisa likuje pamoja, wapendwa waje pamoja ili tukaweze kuinuka.
The brothers have to come together so that we can rise up. There is a lot of backbiting in the ministries.
Kuna kusengenyana kanisani wapendwa, kuna umuhimu wa kanisa,
There is a lot of backbiting in churches. There is a lot of pulling down in the servants of God.
kuna kuvutwa nyuma kwa watumishi wa Mungu.
We cannot rise over and go unto the next land.
Hatuwezi tukaivuka na kusonga mbele.
We need to come together.
Tunahitaji kuja pamoja, tuheshimiane, tunafaa tuheshimiane, tupendane,
We need to respect each other. We need to respect each other. We need to love each other so that the Lord will enable us to rise up, so that we can go unto the next land.
ili Bwana tuwezeshe kuinuka tuende kwenye nchi ya ahadi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah, church.
Amen.
There are some things that will always hinder us.
Kuna mambo yatakayo kutuzuia kila wakati.
There are some luggages that will always hold us.
Kuna mizigo itakayoshikilia kila wakati.
There are some things that will always pull us back.
Kuna mambo yatakayotuvuta nyuma kila wakati.
Everybody knows whatever he knows.
Kila mtu anajua kila ambacho anakijua.
Everybody knows whatever he wants to know.
Kila mtu anajua kila anachopaswa kujua.
Everybody is interpreting the Bible without the Holy Spirit.
Kila mtu anatafsiri Biblia bila na ujumbe wa Roho Mtakatifu
I want to make you understand that those are luggages.
ya kwamba haya ndiyo mizigo.
So when you want to rise up, you cannot cross over.
Unapotaka kuinuka hauwezi ukavuka,
You will never reach the land of Canaan.
hautafikia nchi ya ahadi.
Because as you rise up, all the luggages are pulling you behind.
Kwamba unapoinuka ile mizigo yote inakuvuta nyuma.
There are so many activities going around in the churches.
Kuna vitu vinavyoendelea pale makanisani.
There is adultery in the church.
Kuna watu kanisani, kuna uzinzi kanisani,
There is fornication in the church. There is misbehaving in the church.
kuna mambo mabaya kanisani,
The Lord cannot allow us to cross over.
na Bwana hawezi akaruhusu tukavuka.
There is a lot of infightings in the church.
Kuna mapigano kanisani.
So therefore, whenever somebody rises up, there are those who cannot rise up.
Wakati mwingine anapoinuka, kuna wale ambao hawezi kuinuka, wanaendelea kuvuta nyuma, wanaovuta nyuma.
They keep on pulling them down. They keep on pulling them down. There is a lot of pullings and pushings in the churches.
Kuna kusukumana na msukumano kanisani.
Whenever somebody rises up, just the way the servant of God has risen up, to bring all the servants together, you will find there are some people who are fighting him.
Wakati mmoja anapoinuka, wakati mtumishi wa Mungu ameinuka kuleta watumishi pamoja, kuna wengine wanampiga vita,
You will find people
Kule Rupia wamevutwa chini, wamevutwa chini.
They have been pulled down. They have been pulled down. When they try to bring people together so that we can love each other, so that we can share everything, so that we can live in one accord.
Wanapotaka kuweka watu pamoja ili wapendane, tushirikiane, tuishi kwa umoja.
He is brought down.
Anavutwa chini, anaumizwa.
He's frustrated. I want to thank God today that this time round, the Lord is bringing us together so that we can cross over together, so that we can rise up as a team, so that we can rise up as a team, so that we can rise up as a team, so that we can go unto the next land, so that we can go unto the land of Canaan, because we've been suffering for long.
Nataka kushukuru Mungu leo kwa maana leo hii ameleta pamoja Bwana ili tuvuke pamoja, tuinuke kama kikundi, tukainuka kama kikundi, tukainuka kama kikundi, tukaende kwenye nchi ya ahadi, twende kwenye nchi ya Kanaani, kwa maana tumeumia kwa muda mrefu.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Let us pray.
Tukaweze kuomba.
Thank you, Lord, because you are the only God in our lives.
Asante Bwana, kwa maana wewe ndiwe tuna maisha yao.
I know you understand why we are here.
Unajua tunaelewa kwa maana tuko hapa, hatuko wazuri watakatifu, hatuko wazuri, hatustahili chochote kitu, lakini leo Bwana umetuleta pamoja, tutie nguvu, tupe ujasiri, tuwe ujasiri jinsi alivyonena Yoshua ili akaweze kuinuka, tukavuke Bwana kwenda nchi ya ahadi ambayo iko mbele zetu.
We are not righteous. We are not good. We don't deserve anything. But today, God, Father, bring us together. Strengthen us. Give us courage. Give us, Father, make us to be strong. The way you spoke to Joshua, so that we can rise up and cross over to the land of promise that is ahead of us. In Jesus' name we believe and pray.
Kwa jina la Yesu tumeshukuru.